Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mara nyingine tena leo insha Allah tunakutana hapa kwa ajili ya kusikiliza na kukifuatilia kisa chetu pendwa kabisa, kisa ambacho kwa sasa kimeikamata dunia, kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 76. Leo tunaendelea rasmi katika sehemu ya 76 baada ya kuwa tumeitazama 75. Lakini kabla tujasonga mbele na kuendelea sehemu ya 76, ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Kisa hiki kinaelekea ukingoni, lakini kuna kisa kinakuja kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, lakini kuna kisa pia kitakuja kinaitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani, lakini pia kuna kisa kinakuja Huzni, visa vingi vingi kweli kweli, lakini pia kuna mambo ya kugundua mbinu za wachawi na washirikina tutakuletea kupitia hapa hapa katika chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Muhimu ni wewe kuwa pamoja nasi, lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambia asante na hutojutia kuweko hapa kwa sababu kuna vitu vitamu na vizuri. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa hakipatikani popote duniani zaidi ya hapa. Kuna watu wanakopi na kupesti, kuna watu wanajifanya wao ndo walioyafanya haya, lakini alimradi tu kwamba mimi lengo langu Mungu analijua ni kukufahamisha wewe katika mambo ya dini na mambo mazuri, basi twende sambamba na Mungu atatusaidia katika vile tunavyohitaji. Mnisamee, wiki kadhaa hatukuwepo hapa, nilipata tatizo kidogo. Unajua kuna kipindi nilikaukwa na sauti, yani sauti yangu ilipata mushkeli, sikuweza kurekodi kwa sababu nilikuwa na tatizo la kisauti yangu mimi ilikauka. Lakini leo tumerudi ulingoni, Mwenyezi Mungu anajalia kila kitu kinaenda sawa. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya ndo kisa unachokifuatilia hivi sasa, sehemu ya 76. Matangazo mawili matatu ili tusonge mbele. La kwanza, wakazi wa Zanzibar na Dar es Salaam wajiandae kwamba mwezi wa 6 na mwezi wa 5 tutakuwepo na Aduau Alwiqaya. Mwezi wa 5, mwezi 17 Ramadhani tutakuwepo katika mji wa Zanzibar mwezi 17 Ramadhani. Zingatie hiyo, Allah akitufikisha Zanzibar tutakuwa na Duau Alwiqaya, tutaifanya katika ukumbi mmoja pale unaitwa ukumbi wa Khanzari Bububu Skuli. Bububu Skuli pale kuna ukumbi unaitwa ukumbi wa Khanzari, ndio tutafanya pale tukio hili la wiqaya. Tutafanya dua ya wiqaya na safari dua itaongezeka kidogo. Lakini Dar es Salaam tutafanya mwezi wa 6, mwezi 24 mfungo mosi, yani itakuwa ni Shawwali mwezi 24 sawa sawa na tarehe 16 mwezi wa 6 tutafanya katika ukumbi wetu pale wa dua Mbagala Kipati. Kwa hivyo hizi ratiba zingatiwe na tutawaeleza namna ya kuweza kushiriki katika dua kama hizi. Lakini karibuni sana Mbagala Kipati kwa ajili ya kusikilizwa na kupata ushauri kutoka kwa Sheikh ABALQAASIM na mashekhe wengine ambao watakuweko pale kila siku ya Jumapili na Alhamisi tunakuwepo, Jumapili na Jumatano tunakuwepo Mbagala Kipati kwa ajili ya kuwaombea watu wenye matatizo na dhiki mbalimbali. Jumatano ni siku ya kuomba riski za wasa na riski za halali, lakini Jumapili ni siku ya kusachi maradhi. Na Jumapili hii ya leo naozungumza Sheikh ABALQAASIM nitakuwepo pale kituoni, njoo tuje tuzungumze na tumlilie Mola wetu dhidi ya matatizo mbalimbali. Asanteni kwa wadau wa ABALQAASIM Online TV kwa kamera mliotupatia na laptop mliotununulia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Bado tunaendelea kukusanya vitu kama hivi, mwenye uwezo waweze kujitokeza kama wenzetu ambao tayari wameendelea kujitokeza. Kwa sasa hebu tuangalie sehemu ya 76 inatuambia nini. Matangazo mengine tutayapata mbele ya safari. Hebu kwa sasa na tusonge mbele. Sehemu ya 76, kabla ya kuianza tuangalie kidogo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Adui Chongo kwa hasira aliinuka akatoa usinga baada ya mke wake Saif kumtolea maneno makali. Adui Chongo alikasirika, akainuka kwa hasira akatoa usinga wake, yani kama mkia wa ng'ombe hivi, akauchovya kwenye madawa fulani, akamchapa nao mke wa Saif. Alipomgusa nao, cha kushangaza ule usinga Adui Chongo aliuachia kama aliyepigwa na shot fulani hivi, ukaanguka chini, na kwenye maisha yake halijawahi kumkuta tukio kama hilo. Adui Chongo alibaki ameduaa. Mke wa Saifu akasema, na bado mwanga mkubwa we. Kisha akatoka zake nje akapanda daladala na kuelekea nyumbani kwake.
Sasa na tusonge mbele. Adui Chongo alibaki na hasira sana, hakujua afanye nini. Mke wa Abalqasim alibakia pale pale, huku naye akionyesha kama kustaajabishwa na kilichotokea. Adui Chongo akasema kumuuliza mke wa Abalqasim, yule ni nani yako? Mke wa Abalqasim akasema, yule ni mama yangu mdogo. Adui Chongo akasema, mbona mama yako ni mchawi sana na anachangia kukufanyia haya unayoyapitia? Mke wa Abalqasim akasema, mimi sijui kama ni hivyo, wallahi hali ni mbaya sana, mimi sijui nani anahusika. Adui Chongo akasema, yeye ndiye anayehusika. Ilikuwa anijie hapa wakati wa usiku ili kunishawishi nisikufanyie tiba yoyote, lakini kashindwa, ndo ameamua kuja muda huu. Lengo lake nisikushughulikie tu, kwa hiyo kuwa naye makini sana. Mke wa Abalqasim akasema, sasa tutafanyaje kama hali yenyewe ndiyo hivyo? Adui Chongo akasema, itabidi tudili na yeye kwanza, ndipo tutapata salama ya maradhi yako. Sasa nataka tufanye kitu. Mke wa Abalqasim akamuuliza, ni kitu gani umekusudia kufanya? Adui Chongo akasema, ni kumtoa duniani, vinginevyo atakusumbua huyu. Adui Chongo akamwambia, jitahidi upate hata nguo yake ya ndani au sidiria yake, tuje tufanye jambo la aina yake hapa, kisha uone kama utaendelea kuumwa. Mke wa Abalqasim akasema, sawa, nimekuelewa. Alirudi nyumbani kwao huku akiwa na mawazo sana, akijiuliza, inawezekana kweli akawa yeye ndiye mbaya wangu, ila sijui, maana kikulacho kinguoni mwako, mi sijui nini kinaendelea, sijui itakuwaje. Mke wa Abalqasim akiwa katika hali ya mawazo sana, ndipo ulipofika usiku alipolala akaota ndoto iliyomstua kidogo. Ndoto aliyoota, ameota kuwa amekuja mke wa Seif mpaka pale alipo, akaingia kwenye kabati lake, akachukua nguo yake ya ndani akaondoka zake. Akahisi kama anakimbizana naye hivi, lakini akampotea. Akawa anapita kila kona kumtafuta. Baada ya muda kidogo akakutana na mtoto mdogo yuko na baiskeli. Yule mtoto akawa anamsemesha mke wa Abalqasim huku akimwambia, mama, usiende huko utakamatwa, sio kuzuri. Mke wa Abalqasim akamwambia, kuna mtu namtafuta, hujamuona hapa? Yule mtoto akamwambia, shauri yako, we nenda tu. Ile anataka kumkamata, akaona mbele yake kuna shimo kubwa, akadumbukia. Wakati anaenda chini akastuka. Yani mke wa Abalqasim ndoto aloota, akaota kama sasa amemuona mke wake Seif anataka kumkamata, akaona limetokea shimo kubwa, kisha yule mama akadumbukia katika lile shimo akastuka. Alipokurupuka kutoka usingizini, akakuta kichwa kinamuuma sana, kama yale maradhi yanataka kumrudia hivi. Kichwa kinamuuma sana, alilia sana, akahisi hii ndoto imekuja kumwambia ukweli. Asubuhi aliamka, akawasimulia baadhi ya ndugu zake. Mmoja akamwambia, nenda kaangalie hiyo nguo yako ndani ili tuone kama ipo au haipo. Alipokwenda kwa ajili ya kwenda kuangalia nguo yake kwenye kabati ili aone kama ipo au haipo, alipoingia tu kwenye kabati lake akakuta ile nguo haipo kweli. Yaani ile alohisi imechukuliwa akakuta haipo kweli. Ndipo mkewe Abalqasim alimpigia simu Adui Chongo na kumweleza. Adui Chongo akacheka sana, kisha akamwambia, naona kaamua kukuanza wewe, kaamua kukumaliza kabisa, ila hawezi. La msingi ni wewe kuleta hiyo nguo yake yeye ya ndani tu, tufanye jambo. Mke wa Sefu naye kwa upande wake aliota ndoto kuwa anatafutwa na watu wengi sana, akawa anajificha, lakini kila anapojificha anaonekana yupo sehemu ya wazi na wale watu wanamuona, akawa anapiga kelele kama anahitaji msaada fulani hivi. Ndipo akapata sehemu moja akajificha. Alipogeuka nyuma akamwona mume wa Leila, yani Abalqasim, kamshikia kisu, anamwambia kaa kimya, vinginevyo nitakuchinja. Mke wa Sefu akawa anaomba msamaha, baadaye akastuka, moyo ukawa unamwenda mbio sana. Akamsimulia mume wake ndoto ile, wakalinganisha na yale yaliyotokea. Mumewe akamwambia, mke wangu, huu sasa ni mtihani. Ndipo mke wa Sefu akasema, bora nimpigie Sheikh Abalqasim tumuelezee haya yaliyotokea. Lakini Seifu mwenyewe akamwambia, Sidhani kama itakuwa sawa, maana yeye ndiyo muhusika, na hisi ukimwambia atajisikia vibaya. La msingi mimi naona tumpigie yule mzee Ahdali moja kwa moja, yeye ndiyo atatuambia nini kinachoendelea. Mke wa Sefu akasema, ukweli ni kwamba namba zake yule mzee mimi sina, labda tumpigie Sheikh ABALQAASIM kisha yeye atupatie namba za huyo mzee. Wakakubaliana kuwa wampigie ABALQAASIM. Walimpigia. Baada ya salamu akasema, samahani mwanangu, pole na mizunguko yako ya siku nzima. ABALQAASIM akasema, ndio hivyo mama, tuko salama tu, hakuna tatizo. Mke wa Sefu akasema, sasa baba, kuna jambo moja hapa naomba unisaidie. ABALQAASIM akasema, lipi hilo tena mama yangu? Mke wa Sefu akasema, baba, naweza pata namba za yule mzee Ahdali? Kuna kitu kidogo nataka kumuuliza. ABALQAASIM akasema, da, mama yangu, ukweli ni kwamba yule mzee hapendi kutoatoa namba zake na wala hapendi kupigiwa ovyo. Hivyo basi, kama hilo jambo waweza kunambia mimi, ni bora uniambie na mimi nitamfikishia yeye, au nitaona kama naweza kukusaidia. Mke wa Sefu akasema, ah baba, kiukweli kuna mambo mengine siwezi kukwambia, maana wewe ni mkwe wangu, hivyo yapo mambo sipaswi kukueleza. ABALQAASIM akasema, hapana, kwenye ugonjwa hakuna kuoneana aibu mama, kwani hayo utakayoniambia niambie tu, tutachukulia kama ni dharura, ila usijali, kama huwezi kuniambia kabisa, basi nikiwa naye karibu nitakujuza. Siku iliyofuata ABALQAASIM alikwenda kwa Shekhe Ahdali kama kawaida kwa ajili ya kujifunza mawili matatu kuhusiana na elimu za majini na mambo mengine. Wakati wakiwa wapo kwenye darsa, Sheikh Ahdali akamwambia, leo tutamsoma jini mmoja anaitwa Rufqale na jini mwingine anaitwa Pyramid. Majini hao wanafanana kidogo kwenye utendaji wao. Sheikh Ahdali akamwambia, huyu jini Rufqale, mtu akiwa naye anakuwa anaota sana tendo la ndoa. Mambo yake yanafanana na jini Mahaba. Tofauti yao ni kwamba huyu Rufqale mtu akimuota anafanya tendo la ndoa huwa anamaanisha, tofauti na jini Mahaba, ye hupenda tu kufanya jimai na wanadamu. Yaani Sheikh Ahdali anamfundisha ABALQAASIM aina ya jini inaitwa Rufqale ili amjue shida na matatizo yake. Lakini anamwambia jini huyu analeta ndoto za kujamiiana kama jini Mahaba, lakini tofauti yake huyu jini ukiota unajamiiana inakuwa ina tafsiri. Jini Mahaba ukiota unajamiiana ndo ushafanya tu jimai, hakuna tafsiri yoyote. Akamwambia mfano mtu akiwa na jini huyu akiota anafanya jimai na mama yake mzazi, akasema mara nyingi mtu huyu anakuwa akiota anafanya jimai na mama yake mzazi, mara nyingi anamaanisha kuwa mtu huyo ni muhimu sana kwenye familia yake, tena ni mtu mwenye wadhifa fulani, ndo anakuotesha kama vile unafanya tendo la ndoa na mama yako mzazi. Akasema mtu akiota anafanya jimai kinyume na maumbile, mara nyingi anakuwa jini huyu Rufqale, anakuwa anakuotesha unafanya jimai kinyume na maumbile. Akikuotesha unafanya jimai kinyume na maumbile, hiyo inamaanisha kuwa utawashinda maadui zako. Yaani ukijiona unaota unafanya jimai kinyume na maumbile, mara nyingi huyo ni jini Rufqale, lakini anakuwa anamaanisha kwamba amekuja kukuonyesha kwamba utapata ushindi, utawashinda maadui zako. Utaona ni ndoto mbaya, ni tukio baya, lakini lina maana nzuri kwako kwamba utaota unawashinda maadui zako, kwamba unawashinda maadui zako. Akasema akimuotesha mtu anafanya jimai na jinsia moja, yani mwanamke anafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzie, au mwanaume anafanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzake, manake ni kwa jinsia moja. Ukiota unafanya jimai na jinsia moja, hiyo inamaanisha kuwa utasalitiwa na mtu wako wa karibu. Kama ni mke atasalitiwa na mume wake, kama ni mume atasalitiwa na mke wake, kama ni rafiki atasalitiwa na rafiki yake, na kama ni bosi atasalitiwa na wafanyakazi wake. Hizo ndio ndoto anazokuwa anamaanisha jini huyu. Lakini mara nyingi anasema jini huyu humfanya mtu huyo kuwa na tabia ya uzinzi, uongo na hata kuwa mlevi sana. Wengine hupenda kutumia sana urahibu kama sigara na vitu mfano hivyo. Kiukweli Kwa hiyo mara nyingine huleta madhara makubwa kwa wanadamu. Yaani wakati mwingine huyu jini pia huleta madhara makubwa kwa wanadamu, kama vile kutengeneza maradhi hata ya kansa, kutengeneza maradhi ya mapafu kujaa maji na matatizo kama hayo. Jini huyu huwa analeta madhara hayo. AbalQasim akasema, nashukuru kwa darasa hili adhimu sana. Sasa naomba unijuze kama mtu ameshapatwa na tatizo la jini huyu, tunamsaidiaje? Sheikh Ahdali akasema, kama mtu amepatwa na shida hizo, basi anaweza kujitibu hivi. Kwanza achukue majani ya mtopetope, achanganye na majani ya mronge, lakini yaliyochumwa mapema kabla jua halijachomoza. Yaani ukienda kuchuma majani ya mronge ukayachume mapema kabla jua halijachomoza. AbalQasim akamuuliza, kuna hekima gani sasa ya kwenda kuchuma majani ya mronge kabla jua halijachomoza? Ahdali akacheka, kisha akamwambia, mwanangu AbalQasim, katika vitu asivyovielewa matabibu wengi sana, hizi dawa zinazokwenda kuchumwa maporini huwa zinachumwa kwa masharti na taratibu zake. Lakini tatizo tunapowaambia, mnaweza mkaona haya labda ni mambo ya shirki au ni mambo mengine. Na dawa nyingine huchumwa kwa maneno. Yaani kuna maneno unayosema ndio unachuma. Ukienda kuifata hivi hivi unaweza ukakutana na balaa kubwa sana. Na ndio maana mimi huwa napenda hata tunapomfanyia mtu dawa, tumfanyie dawa tulizokwenda kuzichukua wenyewe porini, hiyo tunaita ni dawa zilizo hai. Lakini dawa za kununua tu kwenye maduka ya dawa za asili mara nyingi zinakuwa ni dawa maiti. Yaani dawa kwanza zimekaa muda mrefu, halafu ni dawa pengine hazijasemewa maneno yoyote. AbalQasim akasema, Sheikh Ahdali, kwenda kuzisemea dawa, unakwenda kuongea na mti wakati unachuma dawa, kuna faida gani? Kwani ule mti unakusikia? Kwani ule mti ndio unaokupa ile dawa? Si unachuma tu dawa na kwenda zako. Ahdali akacheka kisha akamwambia, AbalQasim, unakumbuka siku ambayo Nabii Allahi Musa aliumwa kichwa? Katika historia inaonyesha aliongea maneno gani? AbalQasim akasema, Nabii Allahi Musa alimwambia Allah, nisaidie, kichwa kinaniuma, naomba unipe dawa. Baada ya hapo Allah alimwambia nini? AbalQasim akasema, Allah akamwambia aende katika mti fulani akachume majani yake, akamue, atengeneze, aweze kupata dawa. Ahdali akamwambia sawa. Baada ya Musa kutumia, unajua kilitokea nini? Kilichotokea siku ya pili, Nabii Allah Musa akaumwa kichwa mara mbili alivyoumwa jana. Nabii Allah Musa akakimbilia moja kwa moja katika yale majani ya mti, akayachuma, akayakamua, akayafanya kama alivyofanya jana. Alivyoyatumia majani yale hayakuweza kuleta tiba kwake. Kwa nini? Kwa sababu jana kuna maneno aliyasema, Mungu akatia taufik, yale majani yakawa ni tiba. Leo yale maneno hakuyasema, Mungu akayanyima nguvu yale majani yasiwe tiba kwa bwana Nabii Allah Musa alayhi salam. Sasa na hizi dawa huwa zina utaratibu wake. Kwa hiyo akamwambia unatakiwa ukachume majani ya mronge kabla jua halijachomoza, ni hata muonzi mmoja hujatoka. Ukishachukua yale majani ya mronge utayapeleka ndani kwako, utayaweka ndani, utayaanika chumbani. Anika kwenye chumba ambacho mionzi ya jua haiwezi kugusa pale. Yaani anika sehemu ambayo sio mwangazo wa jua, kuna mwangazo wa jua na mionzi ya jua. Ile mionzi ya jua isipige katika chumba kile. Muda wa siku 3 utayanika majani hayo ya mronge, utachanganya na majani ya mtopetope. Ushachanganya majani hayo, kisha uyatie kwenye sufuria. Baada ya kukauka yale majani vizuri, utayatia kwenye sufuria, kisha utatia maji kidogo, kisha atie haltiti katika ile dawa, itatiwa na kafur. Baada ya hapo atajifukiza. Lakini wakati anajifukiza mtu mwenye tatizo hili, wakati anajifukiza, utamwandikia na kombe. Kombe lile utaandika Suratu Fatiha, utaandika Suratul Falaq, utaandika Suratul Nasi, utaandika na Ayat Kursi. Ukiweza utaandika katika karatasi moja. Kwa wakati anajifukiza, utachukua lile sufuria lilokuwa na dawa, utaliweka mbele yake, utaliepua jikoni kidogo, atajifukiza kujifunulia. Baada ya hapo, anachukua yale maji ya kombe, anakunywa, na yale maji anajipaka, alafu anarudisha sufuria jikoni, anajifukiza tena. Akimaliza anachukua maji anakunywa, anajipaka, anajifukiza tena. Mara tatu atafanya siku 3.
Akifanya jambo hilo, basi kama mtu alikuwa mzinzi sana ataacha, kama mtu alikuwa muongo sana atabadilika, kama mtu alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatumia uraibu masigara na madude gani, basi ataacha, kama sababu imesababishwa na huyu jini Rufqali. Kwa hivyo nenda katumia dawa hiyo. Abalqasim akasema nashukuru sana. Adal akamwambia nitakupa kitabu maalum kitakufunza mambo mengi ya tiba na utaenda kujua hata nafsi zilizodhulumiwa kwenye kitabu hicho utaona na utajifunza tiba za kuwasaidia watu wengi sana. Abalqasim akafurahia sana kwa somo alilopewa. Kisha akamwambia sawa, nimekuelewa na nimepata faida. Sasa naomba unieleze na kuhusu huyu jini anaitwa Pyramid. Sheikh Adal akasema huyo ni jini tajiri sana, ila ni mkali sana. Kujua tu habari zake unaweza ukapata matatizo, itakugharimu. Jini huyu hapendi kabisa kusomwa somwa, hapendwi kufuatiliwa, hata kumtaja taja hapendi. Ni jini mkali sana, lakini ukijua namna ya kumtumia ni jini mwenye mapesa mengi sana. Wakati wanaendelea na darasa mbalimbali, Abalqasim akitaka aelezewe habari ya Pyramid, Sheikh Adal akamwambia nitakwambia habari zake siku nyingine, kwa leo sijajipanga kwa sababu sio jini mzuri sana kuweza kumzungumzia, nitakueleza siku nyingine. Wakati wanaendelea na darasa, mara simu ya Abalqasim ikawa inaita. Akiangalia ni yule mama mkwe wake, mama mdogo wa mke wake Abalqasim ambaye Bi Leila, ambaye ni mke wa bwana Saif. Abalqasim kabla ya kupokea akamwambia Sheikh Adal kuwa huyu ni mama yake mdogo mke wangu, yule tulomsomea wikaya hapa, alinipigia jana na kunambia kuwa kuna ndoto ameota imemtatiza, hivyo ameomba kuongea na wewe ili umwambie maana yake. Sheikh Adal akamwambia kwa nini hukumwambia wewe? Abalqasim akasema nilimweleza hivyo, ila kakataa kunieleza jambo lenyewe, akasema ni jambo la aibu, kwa hiyo mimi ni mkwewe, sio vyema kulijua. Sheikh Adal akacheka kisha akamwambia sawa, mpokelee niongee naye. Abalqasim akapokea na kumwambia na mama mkwe, kwema? Mke wa Sefu akasema ah, kuzuri tu mwanangu, hivyo hivyo tu. Sheikh Abalqasim akasema bahati nzuri mama, umenipigia simu, nipo na Sheikh Adali, sasa waweza kuongea naye habari zake, nimpe simu? Mke wa Sefu akasema mpe tafadhali. Alipochukua simu, mke wa Sefu akamsimulia ile ndoto yake. Sheikh Adali akamwambia maana ya ndoto yako ni kwamba kuna mahala ulienda ukafanya fujo kwa mtu mkubwa sana. Sasa hiyo ni ishara kuwa utatokea ugomvi mkubwa na utatofautiana na watu wako wa karibu. Mbaya zaidi, unaandaliwa mazingira ya kutolewa msukule, aidha wewe au yoyote katika familia yako, na ugomvi utakaotokea baina yenu watadhurika watu wengi sana kwenye huo ugomvi. Mke wa Sefu aliposikia tafsiri hiyo, ikabidi afunguke amueleze kila kitu bwana Ahdali walipokwenda na kilichotokea. Ahdali akamwambia basi hiyo ndiyo hali halisi. Mke wa Sefu akasema lakini shekhe, mimi si nimeshasoma dua ya wikaya, imekuwaje sasa, mbona maadui bado kama wanaendelea kunifuatilia kama ndo hivyo? Sheikh Adali akamwambia na moja kati ya dalili ya mafanikio ya dua yako ni kuona mambo hayo yanayokusibu. Yaani ukiwa unawaona maadui zako na mipango yao na ukapata tafsiri kama hii, manake tayari dua ya wikaya imefanya kazi kwako. Mahudami wako wanaonekana wako makini sana na ni wakali, ndio maana ukaweza kuona. Vinginevyo ungeota alafu usingeona chochote au usingeota chochote, manake maadui wangekuwa wamekuweza. Kwa hivyo mtu anayesomewa wikaya sio kwamba zile ndoto za kutisha za kusumbuliwa zitakuwa ziji. Zile ndoto zinaweza zikaja, lakini zisimfadhaishe, ila zikamuonyesha kitu waziwazi kwamba kuna uadui unaendelea. Kwa hivyo ndoto hizo ukiendelea baadaye itakuja kukuonyesha tu adui mwenyewe ni nani, zitafunguka zenyewe na utaona kila kitu. Ndio lengo la kufanyiwa wikaya, manake uone kila kinachokusibu. Sasa ukifanyiwa wikaya halafu usione ndoto yoyote ama maadui zako usione mbinu zao, itakuwa hakuna faida yoyote. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara kwamba wikaya inafanya kazi vizuri. Usipoota chochote, ukiamka tu na kujikuta umechoka tu na kupata hisia kuwa kama uliota tu na usikumbuke, hiyo maana yake sasa wikaya haikufanya kazi kwako. Lakini kitendo cha kuona umepata vizuri na walinzi wako wako makini na wanakujuza kinachoendelea.
Mke wa Abalqasim akasema, sasa shekhe, nifanye nini? Adal akamwambia, ukipata muda waweza kuja tena, nitakufanyia dua nyingine inaitwa Hizbun Nasir. Nitairejea hiyo wikaya na nitakufanyia dua nyingine inaitwa Hizbun Nasir, pamoja na dawa maalumu ya kunywa ambayo itaweka kinga ndani ya tumbo lako na viungo muhimu, ili hata ukipewa sumu za kichawi zisikuathiri. Mke wa Sefu akasema, nitakuja inshallah. Baada ya mazungumzo hayo, simu ilikatika. Abalqasim akamuuliza Sheikh Adal, hiyo dua ya Hizbun Nasir ndiyo dua gani? Sheikh Adal akamwambia, dua hii ilisomwa na manabii na watu wakubwa huko nyuma, viongozi wengi wa kijini na kibinadamu pia. Hata Nabii Musa aliisoma, hata bahari ikajigawa vipande viwili. Hiyo dua ndio aloisoma Nabii Allahi Musa. Hata mimi niliwahi kuitumia mara kadhaa nilipopata matatizo na Mungu alinisaidia. Kazi yake nyingine ni kuwafanya wabaya wako wakapoteana na kuvunjavunja umoja wao. Yaani, kama kuna watu au majini wataungana kukudhuru, basi Allah atawafarakanisha. Ndio utaona watu wanaotaka kukufanyia ubaya wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Dua hii ikisomwa sambamba na Alwiqaya, majibu yake yanakuwa ya hatari sana. Ndio maana nataka kumsomea huyo mama, kwa kuwa nimegundua kuwa kuna kundi la watu wamekusanyika na kuungana, wanataka kumfanyia kitu kibaya. Hivyo kuna haja ya kuwafarakanisha wapoteane na kuwapora nguvu zao. Dua hii pia ina kawaida ya kuwapindapinda mikono yao. Ule ulinzi ambao Allah aliwawekea manabii zake, ndio ulinzi huo atamwekea msomaji wa dua hii. Adal akasema, ewe Abalqasim, si vyema kuisoma sana dua hii mara kwa mara, ila kwa dharura tu. Yaani endapo kama hujafanya hivyo, basi maadui, kama hujaisoma maadui watakuangamiza, hapo ndo utaruhusiwa kuisoma. Lakini kama hakuna maangamizi yoyote ambayo unayahisi atakuja, basi ni bora ukasoma dua nyingine tu za kawaida. Lakini mimi nitamsaidia huyu mama kwa kuwa nimeshajua vita yake imekaaje. Ni jeshi la watu anapambana nalo, na lengo la jeshi hilo ni kutufikia mpaka sisi. Kiukweli huu ni mpambano, lazima tujihami. Abalqasim akasema, nitashukuru kama utanifundisha na mimi dua hiyo. Adal akacheka kisha akasema, yaani Abalqasim, unataka kujua kila kitu. Wewe unataka kufanya nini kwani? Angalia usije ukaangamiza watu, maana hii dua ni ya hatari sana. Lakini nakushangaa umekaa na vitabu miaka nenda rudi, hujaweza kuingalia dua kama hii. Basi sawa, nitakufundisha, usijali. Tuangalie kidogo upande wa kina Nahir. Msafara kutoka kwa Kindiasi ukiongozwa na Abdul Aswad umefika kwa kina Nahir kwa ajili ya kumkamata Yusuf Feki aliyopo kwenye himaya hiyo. Lakini jambo la kushangaza, Bwana Zakuani alikuwa anakataa kumtoa Yusuf, maana yeye ndo alikuwa mlinzi, alikuwa anakataa kumtoa Yusuf. Alikataa kufungua mlango kwa madai kuwa Yusuf siku hiyo hataki kuonana na yeyote. Abdul Aswad alimwambia kuwa hii ni amri kutoka mahakamani kuwa ni lazima tumhoji Yusuf. Wakati wanaendelea kujadiliana, mara Nahir alijitokeza na kuwauliza, kuna nini leo, mbona mmetuvamia ghafla bila taarifa? Abdul Aswad akamwambia, tumepewa kibali na Mirihi pamoja na Kindiasi tuje tumkamate Yusuf. Nahiri akauliza, sawa, ila kwa nini mumkamate, kwa kosa gani? Abdul Aswad akasema, huyu sio Yusuf wa kweli, anawacheza shere tu. Nahiri akasema, kwa ukweli, mbona sijakuelewa? Nahiri aliongea kwa ukali sana huku akisema, hivi nyie viumbe mtaacha lini kuchezea himaya hii? Mmesababisha baba yangu kauawa, hamjachoka, mmeshirikiana na Ozi kuidhoofisha himaya yetu. Mlipoona kuwa mume wangu Yusuf yuko na nguvu ya kuwadhibiti, sasa mumeamua kuja kumtoa kwa kisingizio kuwa ati huyu si Yusuf. Nani kawaambia huyu sio Yusuf? Na kwa nini mlipeleka shauri hili mahakamani bila kunambia mimi? Siwezi kuelewa hata kidogo, kwa sababu nyie ndio mafisadi wakubwa wa himaya yangu. Naomba muniachie Yusufu wangu, sitaki upuuzi wenu mnaoniletea hapa. Maimuna akasema, Nahir, umepata wapi ujasiri wa kusema yote hayo? Sisi tuko hapa kwa ajili ya msaada wako, ruhusu tukuonyeshe ukweli kuwa huyu sio Yusuf sahihi. Nahiri akasema, ni ukweli gani mtanambia? Nikawaelewa. Mara ngapi yalifanyika majaribio ya kupindua himaya ikashindikana, mwisho mmeambulia kumuua baba yangu mzee Kais. Mimi sina imani tena na himaya Wala tabaka lolote la kijini. Baada ya kumbembeleza kubali, ndio Nahiri akasema, siwezi kuongea chochote mpaka mumlete kuhani mkuu wangu hapa, ili na yeye aje atoe ushauri juu ya jambo hili. Ndipo Maimuna akasema, muiteni kuhani mkuu. Aliitwa na kufika kwa ajili ya ushahidi. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia katika episode inayofuata ili ujue kitu gani kiliendelea baada ya kuhani mkuu kufika kutakiwa kutoa ushahidi ili ionekane kwamba pana haki ya kuhojiwa Yusuf au hakuna haki. Lakini kumbuka akina Abdul Aswad wamekuja na Yusufu mwingine. Sasa je, atajulikana Yusufu wa kweli? Usitoke hapa, endelea kuwepo. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali tumia muda wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi vinavyokuja. Kumbuka baada ya kisa hiki kuna kisa kinakuja, mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kisa hiki kitakufundisha mambo mengi, mambo ya tiba. Hata kile kitabu ambacho Sheikh ABALQAASIM kakichukua kwa Sheikh Adali kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya tiba, utakisoma kupitia katika kisa kinachoitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Muhimu ni wewe tu ndugu yangu kuweza kusubscribe. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji zile dawa za miti saba mujarrab, Haizarani na Nabati, dawa hizi sasa ziko tayari. Dawa ziko tayari na zinapatikana. Miti saba mujarrab ni dawa ambayo inaua sumu katika tumbo la mwanadamu. Kama vile uliwahi kula vyakula usingizini, ulilishwa sihiri, ukala na vitu kama hivyo, tumboni kwako kuna vitu vinatembea tembea uelewelewi. Wanawake wenye matatizo wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali, na wale ambao kwamba hawajashika ujauzito kwa muda mrefu, na wale ambao kwamba wakienda katika safari hawapati ladha, hawahisi chochote, basi dawa hii ya miti saba mujarrab ni dawa ambayo itaondoa hayo matatizo. Lakini la faraja zaidi, kama kuna mtu aliwahi kufanyiwa ruqya, majini yakauliwa kwenye mwili wake, ama uchawi ukafa ndani ya mwili wake, haukuweza kutoka nje, basi ukitumia miti saba mujarrab utaweza kukuondolea matatizo hayo, maradhi ya kifua na maradhi mfano hiyo. Ni dakika kadhaa miti saba mujarrab inaanza kufanya kazi dakika hiyo hiyo. Kwa hivyo dawa hizi kwa sasa zinapatikana, tumezitengeneza kwa wingi sana. Na dawa ya Annabati Munawwara, dawa hii kazi yake ni kufuta chale katika miili yetu na vile vile kuondoa nuksi na mitihani mbalimbali. Kuna watu wana manuksi sana katika mambo yao na kuna wengine wana chale nyingi sana katika miili yao. Basi ukitumia dawa hii ya Annabati Munawwara, kwanza itakung'arisha mwili wako, itarudisha hadhi ya nyota yako, itarudisha upendo wako, itarudisha kukubalika kwako utakapopaka dawa hii. Lakini si hivyo tu, mtu ana matatizo ya mgongo, kiuno, jino, sijui kichwa kinauma, ni dakika 5 tu ukitumia dawa hii hapo hapo unapata kurefresh na unakuwa uko salama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hutumia kufanyiana massage. Dawa hii ni nzuri sana. Kwa hivyo miti saba Annabati Munawwar ni dawa ya kuondoa matatizo hayo. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa iliyotokana na mti maalum ambao Nabii Allah Musa alikuwa akiutembelea, ile fimbo yake akaitupa chini, inageuka nyoka na kumeza vinyoka vidogo vidogo. Sasa sio ile fimbo ya Nabii Musa, lakini ni ule mti uliotumika kutengeneza fimbo ya Nabii Musa, ndio mti ule umechanganyiwa katika dawa hii Khaizarani. Dawa hii unapoichoma ndani kwako, kama ndani kuna majini, kuna mashetani, basi wanakimbia. Lakini pia kama kuna magomvi katika familia, watu hawaelewani, inakuwa ni msukosuko, watoto hawafanyi vizuri, biashara haziendi, utaichoma kwenye biashara yako. Nyingine waweza kuitia kwenye maji ukaenda kukogea, inaondoa matatizo na mabalaa mbalimbali. Dawa hizi kila moja inapatikana kwa gharama shilingi 20,000 kila moja, manake hizi dawa tatu ni 60,000. Na dawa hizi zinafanya kazi ya kujitegemea, kila moja inajitegemea, lakini ukizichanganya ndo zinakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa mfano miti saba mujarrab yenyewe inafanya kazi ndani ya tumbo lako. Miti saba ndani yake kuna mkunazi, kuna uwatu, kuna razianji, kuna mmungunye, kuna yaktin, kuna shajaratu zaitun, kuna miti karibu saba humu ndani imechanganywa. Kazi yake ni kudili na mambo ya ndani ya mwili wako. Anabati munawwara kazi yake ni kudili na nje ya mwili wako, na humu ndani kuna mafuta mengi yamechanganywa, kuna zaituni, kuna kunazi yenyewe, kuna habat sauda na mafuta mengine mengi yamechanganywa, kuna binti soldani na mafuta mengine. Hii kazi yake ni kufanya nje ya mwili wako, lakini Khaizarani kazi yake ni ndani ya nyumba yako au katika mazingira. Kwa moja ni ndani ya mwili, nyingine nje ya mwili, nyingine ni mazingira yanayokuzunguka. Kwa ziko tatu ambazo zinategemeana katika kufanya Kazi. Kwa pesa ya Kitanzania ni 20,000 kila moja, manake zote tatu inakuwa ni 60,000. Kwa wale wanaotaka kuziagizia kutumiwa, basi utatumia namba hizi. Kwanza utapiga simu namba 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Tafadhalini ndugu zangu mnaonifuatilia, niwatake radhi. Unaponipigia simu ukaona ipokelewi, usikate tamaa. Endelea kupiga kwa sababu simu zetu ziko bize kuliko unavyofikiria. Kwa tafadhali usitutukane, usitushambulie, we piga tu, tuma message WhatsApp kawaida. Ikifika mahala tumeziona, kuna watu wanabahatika tunawajibu mpaka tunapata muafaka. Kwa tumia namba hizi moja wapo, wewe piga mpaka utapata majibu, kwa sababu simu zetu ziko very very busy. Dunia nzima tunaihudumia kwa sasa. Wallahi kuna watu tunadili nao wako Marekani, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Sweden, kuna watu wako Oman, kuna watu wako Italy, kuna watu wako sijui Sri Lanka, kuna watu wako Ethiopia, kuna watu wako Tanzania yenyewe, kuna watu wako mikoani Dodoma, Mtwara, Singida. Sasa dunia nzima na namba ni hizi zinazotumika. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona umepiga simu haijapokelewa, wakati mwingine tupo kwenye madua, tumeitwa kule, tumeitwa kule, tunafanya madua, tunafanya azkari mbalimbali. Kwa hivyo sisi tunakuomba, ukipiga simu haikupokelewa, tuma SMS, usivunjike moyo. Ndio maana tumetoa namba nyingi na hizi namba tumezigawa sasa hivi. Lakini wanaohitaji dawa utatumia namba hii 0714 0714 namba ya dawa, utatumia namba hii. Samahani, ngoja nikutajie vizuri. Na kwa wanaotaka dawa utapiga namba hii 0712 440 900, 0712 44 0 0712 44 09 00, yani 0712 440 900. Hii ndiyo namba ya kupiga ukitaka dawa. Dawa zozote ukitaka piga huko. Ukipiga hizi namba nyingine 0713 2050 10, 0759 2050 10 na 0711 78 13 28 hazitokuwa na majibu mazuri ya dawa. Lakini ukitaka kujua dawa unatumiwa vipi, wewe wa mkoani unatumiwa vipi, unapokeaje, kwa nini umeagiza dawa bado haijafika mpaka leo, piga namba hii 0712 440 900. Hata pesa za dawa tuma huko. Na wale wa mikoani ama nje, kwa mfano Kenya, Uganda na sehemu kama hizo, wewe utatuma 70,000 kama unataka dawa zote tatu utatuma 70,000. Kwa utatuma kwenye namba hii 0712 440 900. Dawa ukitaka ulizia kwa namba hii, kwa sababu huyu tumemweka sasa kitengo chake ni kushughulika na dawa tu, hana kitengo kingine zaidi ya hicho. Lengo na madhumuni ili watu waweze kupata wanachokihitaji, ndio lengo letu, tunafanya hivyo. Kwa hivyo mtatusamehe kwa wale ambao kwamba pengine wamechukua muda mrefu kuweza kupata hizi dawa, na wale ambao wanazihitaji sasa zipo, utaagizia. Na Maun Nur yanapatikana sasa kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Utaagizia Maun Nur pia utatumiwa kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Maji haya sasa hivi tumeshayapata na yako kwa wingi kabisa. Na sasa na tusonge mbele. Naam, tunaendelea na kisa chetu, lakini kabla tujesonga mbele tuangalie hapa tulipoishia kidogo, alafu tuweze kuendelea. Tuliishia pale ambapo Nahiri akasema, ni ukweli gani mtanambia nikawaelewa? Mara ngapi yalifanyika majaribio ya kupindua himaya ikashindikana? Mwisho mmeambulia kumuua baba yangu mzee Kais. Mimi sina imani tena na himaya wala tabaka lolote la kijini. Baada ya kumbembeleza akubali, ndio Nahiri akasema, siwezi kuongea chochote mpaka mumlete kuhani mkuu wangu hapa ili yeye atoe ushauri juu ya jambo hili. Ndipo Maimuna akasema, muiteni kuhani mkuu. Aliitwa na kufika kwa ajili ya kutoa ushauri. Sasa na tusonge mbele. Kuhani mkuu alipofika, Nahili akamwambia, mzee, samahani, kama unavyoona huu ujumbe umetoka Mirikhi. Wameambiwa waje wafanye mahojiano na Yusuf, wakidai kuwa huyu sio Yusuf wa kweli aliyopo hapa, hivyo wamekuja kumchukua wakamwadhibu. Wewe unasemaje juu ya hili? Kuhani mkuu akasema, kuna ushahidi gani juu ya hili? Ndipo Abdul Aswad akasema, mtoeni huyo Yusuf wenu, kisha tutawapa ushahidi. Ndipo kuhani mkuu akaamuru Yusuf aitwe. Zakuani akamwita Yusuf na kutoka nje. Lakini ajabu ni kwamba Yusuf alikuwa anaonekana mwenye hofu nyingi sana, huku akitetemeka, si katika hali ya kawaida.
Wakimtazama alikuwa anatokwa na jasho. Baada ya kutoka, Abdul Aswad alimwambia, tueleze wewe ni nani, la sivyo tutakuadhibu. Yusuf akaongea, lakini si kwa kujiamini sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Alikuwa anajibu maswali huku anaogopa ogopa. Akasema, mnaniuliza mimi ni nani? Ni swali gani hili? Mimi ni Yusuf Shaha, mfalme wa himaya hii. Mbona mmenivamia ghafla hivi, kulikoni? Abdul Aswad akamwambia, tafadhali njoo kwenye maumbile yako halisi, utuambie wewe ni nani. Sisi tunajua wewe ni jini mwenzetu, lakini utueleze ni nani. Yusuf akasema, kwa hiyo ndo mmekuja kutimiza nadhiri yenu ya kuiteka himaya yetu, sio? Wakati wanaendelea kumhoji, Yusuf akasogea karibu na Nahiri akamwambia, mke wangu, kwa nini unaruhusu hawa jamaa waje wanichukue? Akamsogelea akamkumbatia kimahaba, kisha akaambia, kwa nini unaniruhusu hawa jamaa waje wanichukue? Hali nimesharudi kwenye mikono yako, utanipoteza tena mke wangu. Aliongea kwa sauti ya upole sana. Nahiri alijikuta huruma inamwingia ghafla, akawa anataka kumtetea. Wakati anamtetea, Abdul Aswad akasema, sasa ngoja tukuonyeshe kitu. Mara akasema, hebu mleteni Yusuf hapa. Mara wakaja askari wawili wamemshika Yusufu mwingine huku na huku, wakamleta mpaka pale. Yusufu wawili uso kwa macho, yani wamefanana kila kitu. Alipofika pale, Abdul Aswad akamwambia Nahir, ngoja sasa tukuambie kitu. Tulipomkomboa Malilo alikuwa ametiwa maradhi na ozi, hivyo tulilazimika kwenda duniani kuchukua dawa kule mbugani kwa Maimuna Abanukhi, lakini tukagundua kuwa kuna nguru mbili amefungwa kule. Tulipofuatilia tukagundua kuwa alikuwa ni huyu Yusufu wako ndio yupo kule. Tumefanya mpango, tumemkomboa, yuko hapa sasa. Tumefanya hivi kusudi ili ujue siku zote hizo ulikuwa unaishi na jini mwenzio, sio Yusufu wako. Kama unavyodhania Yusuf wako huyo, basi tunakwambia huyo sio Yusuf wako ulinaye, bali Yusuf wako ni huyu tuliye naye sisi. Nahiri alimtazama yule Yusufu mpya alioletewa pale, kisha akamwangalia na yule Yusufu mwingine ambaye yuko naye pale siku zote. Akamsogelea yule aliyokuwepo pale siku zote, akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Yusuf Shah. Akamfuata na yule mwingine alioletewa na kina Abdul Asad, akamsogelea akamuuliza, wewe ni nani? Yule akasema pia, mimi ni Yusuf Shah. Nahiri akasema, nitatoa mtihani na nitajua tu nani ndiye nani na nani ndiye nani, yupi wa kweli na yupi si wa kweli. Mtihani nitakaotoa utanijuza kitu gani kinaendelea. Nitauliza maswali, nataka nijibiwe haraka haraka. Atakayejibu haraka bila kufikiria, yule ndo atakayekuwa wa kwangu. Atakayefikiria manake huyo hajui ninachouliza. Na ninataka munijibu wote kwa pamoja kwa sauti moja, msichelewe katika kunijibu. Akasema, swali langu la kwanza ni neno lipi la kwanza nililoongea siku ya kwanza na kuja nyumbani kwa Yusuf ili kumchukua kuja huku, nilisema nini? Wakajibu wote kwa pamoja, mimi naitwa Nahiri binti Qais, nimetumwa nije kukuchukua. Hilo ndo neno la kwanza ulilosema. Mpenzi mfuatiliaji, ukitaka kujua haya rudi katika kisa sehemu ya kwanza kabisa utayaona, ama sehemu ya pili nadhani utayaona haya waliokuwa anauliza maswali haya Nahiri. Sauti zilitoka kwa pamoja, zilianza kwa pamoja, zikamaliza kwa pamoja. Nahiri akasema, sawa, nimewaelewa. Swali langu la pili, siku ya kwanza kuingia katika himaya hii ukitokea duniani, baada ya wale watoto wengi hivi kukufuata, yule mzee aliyekuja kuwafukuza wale watoto alisema neno gani? Wote kwa pamoja wakasema sha! Yani ndilo neno alilosema yule mzee, yani acheni, ondokeni, ndio neno alilosema, na walitoa sauti kwa pamoja. Nahiri akasema, haya, rafiki mkubwa wa Yusuf Shaha ni nani? Wote wakajibu Malilo. Manake mtihani huu hakuna aliyefeli, wote wamepatia. Nahiri akasema, jamani, mimi wananichanganya, simjui mkweli yupi hapa. Abdul Aswad akasema, wanakuchanganya nini? Mkweli ni huyu tuliokuja naye sie. Artham akasema, nina maoni kidogo. Wakamwambia sema. Akawaambia, mimi naona hawa wote tuondoke nao, twendeni kwa Kindiasi tukawakutanishe na Malilo, kisha yeye Malilo ndio atajua mkweli yupi na muongo yupi, maana hapa nahisi kuna mchezo umeshachezwa tayari.
Ilikuwa vuta ni kuvute, hatimaye ikaonekana wote wachukuliwe wapelekwe kwa Kindiasi. Hebu tuachane na huku tuangalie kidogo na upande wa kina kwa Bwana Rashid. Rashidi analikumbuka sana tukio lile ambalo aliliona kwenye ndoto. Alijikuta anapata shauku kubwa ya kutamani kuonana na yule binti wa kijini. Akiwa ametulia anawaza afanye nini, mara simu yake ikaita. Alikuwa anampigia na Mzee Juma. Alikuwa anampigia, alipopokea Mzee Juma akamwambia, naomba tuonane, nina jambo kidogo nataka tuongee mimi na wewe, ni muhimu sana. Rashidi akasema, hakuna tabu mzee wangu, ngoja nije. Rashidi alichukua gari yake na kuelekea kwa Mzee Juma, ambapo alikutana na Adui Chongo. Mzee Juma akamwambia, mwanangu, napata tabu sana, napata tabu sana mimi. Rashidi akamuuliza, unapata tabu ya nini tena mzee wangu? Mzee Juma akasema, dada yako marehemu ananijia sana kwenye ndoto zangu na anasema huko alipo anapata tabu sana, kwa hiyo anaomba msaada wako. Rashidi akamwambia, mzee, unamaanisha nini? Mzee Juma akasema, namaanisha kuwa dada yako ametolewa msukule na kanambia ukitaka awe na amani unatakiwa uachane na huyo mkeo au uoe mke mwingine. Rashidi akasema, we mzee, hunitakii mema. Hivi mke wangu mnamjua kweli? Mke wangu ni jini na amenambia nisioe wala nisiwe na mahusiano na mwanadamu yoyote, kinyume na hapo ataniua. Mzee Juma akasema, ndio maana nimekuita hapa kwa mtaalamu huyu. Mzee unayemwona hapa huyu kiboko kwa vishida vidogo vidogo hivyo. Haina haja ya kumsikiliza huyo jini, atakutia matatizoni. Fanya nilivyokuelekeza ili kumnusuru dada yako. Yale maneno yalimchanganya sana Rashidi. Rashidi akamwambia yule mzee kuwa acha nirudi home, nitajua cha kufanya. Rashidi alirudi nyumbani kwake akiwa na mawazo sana. Alipoingia ndani alijiweka kitandani, akachukua karatasi akaandika maneno yafuatayo. Akaandika hivi: kwako Shamimu, naomba uniambie ukweli juu ya kifo cha dada yangu. Niambie kama unajua chochote. Ile karatasi akaiweka juu ya meza akalala. Hakupata majibu yoyote. Alitoka, alikwenda maskani, ile barua ikiwa pale pale. Aliporudi na shughuli zake usiku, alijitupa kitandani akiwa na mawazo mengi. Baada ya kuamka asubuhi, akakuta kama ile karatasi imegeuka hivi na ina maandishi mengine ya lugha yake ya Kiswahili. Akaisoma, ikawa inasomeka hivi: huyo huyo mzee wako ndio anajua kuhusu kifo cha dada yako. Rashidi alichukua ile karatasi na moja kwa moja akaenda kwa Mzee Juma, akamsomea. Mzee Juma akamwambia, ni kweli mimi najua kuwa yeye ndiyo kahusika, fanya maamuzi kijana wangu. Rashidi akamuuliza, ni maamuzi gani niyafanye sasa? Mzee Juma akamwambia, oa mke mwingine, utakuwa umemaliza nguvu ya huyo jini na hatimaye dada yako atapumzika kwa amani. Rashidi akasema, niache kwanza, mimi siamini huo upuuzi. Rashidi alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana. Kabla ya kufika ndani kwake, nyumbani kwake, alipita dukani kununua vocha. Duka lipo karibu sana na anapoishi. Alitoa shilingi 10,000 akaagiza vocha ya shilingi 1,000. Alipopewa akaondoka zake, alisahau chenji kwa mawazo aliyonayo. Alipofika nyumbani na hakukumbuka kabisa. Siku ya pili asubuhi akiwa anajiandaa kutoka, akasikia hodi getini. Alipofungua akamwona yule msichana muuza duka yupo nje ya geti lake. Rashidi akamuuliza, vipi bibie, kuna tatizo lolote? Yule msichana akamwambia, hakuna, ila nimekuletea chenji yako. Jana ulitoa 10,000 ukachukua vocha ya buku ukasahau chenji, ndo nimekuletea. Rashidi akamwambia, oh, asante sana, ila umejuaje kama mimi nakaa hapa? Yule binti akasema, huwa nakuona tu, maana hii ndo njia yangu kubwa ya kwenda sokoni huku, hivyo nikipita hapa huwa nakuona sana. Rashidi akasema, asante sana, naomba kufahamu jina lako tafadhali, unaitwa nani? Yule binti akasema, naitwa Tabia, wengine wananiita Dati. Rashidi akasema, oh, sawa, asante, una jina zuri linalofanana na tabia yako. Aliyekupa jina hilo hakukosea kabisa. Bas, nashukuru sana. Yule binti akamwambia, asante sana. Lakini wakati Rashidi anaongea na yule binti, Kwa juu ya kichwa cha ule binti akaona kama kuna mkono wa mtu uliovaa bangili ukimnyoshia kidole ukimwashiria kumkataza kile anachokifanya. Rashidi alipuuzia, akaingia ndani, akachukua funguo za gari, akatoa gari na kuelekea kwenye mishe zake nyingine. Tukiangalia kwa upande wa Ozi binti Raz, kuna kikao cha dharura kuhusu kafara iliyotolewa na mambo yanayoendelea kuhusu Yusuf Shah. Alikuweko Mari bin Fatani, Garnush na Fatani bin Mari. Mjadala ulikuwa mzito sana. Ozi akasema, nina wasiwasi sana na mustakabali wa himaya yetu. Japo naamini ushindi upo kwetu, lakini kwa kafara tulioitoa imetutia hasara sana. Siku zote itakuwa sisi ni wa kunufaisha himaya nyingine tu. Garnushi akasema, sasa ikitokezea huu mpango ukagundulika, mnadhani mwisho wetu utakuwaje? Ozi akasema, itagundulika vipi wakati mpango unapangwa na kiumbe mwenye akili zake? Muhimu msifanye mambo ya kitoto. Kwa kipindi hiki yoyote atakayehitajika atoe ushirikiano wowote ule kwa kina Kindiasi au Nahiri, asiongee chochote mpaka hili jambo lipite, na namaanisha ushindi ni wetu tu. Mara wakati wanajadiliana mambo yale, kwenye simu ya Fatani ikaingia SMS ikisema, mimi ni Nahir, naomba tuonane bila yeyote kujua. SMS ile ilisikika mlio wake. Ozi akamuuliza Fatani, ni SMS gani hiyo? Fatani akasema, hii ni yangu binafsi, haina shida. Ozi alimtazama akamwambia, mbona kama nahisi kuna kitu fulani hivi? Fatani akasema, ondoa shaka, hakuna tatizo. Kisha akakwepesha mada. Ozi akasema, kuna kitu nakusudia kufanya. Wakamuuliza kitu gani? Akasema, nadhani tupeleke shushushu kwa kina Kindiasi ili atuletee taarifa zinazohusu japo hili mzee Mari atuletee taarifa zinazohusu jambo hili. Mzee Mari akasema, mnadhani nani ataweza kwenda kule? Maana kwa sasa kuna ulinzi mkali sana. Ozi akasema, mimi najua, niachieni jambo hili. Kidogo Fatani akaaga akasema, jamani, mimi sijisikii vizuri, naomba nikapumzike. Fatani alipotoka pale akaelekea mahala ambapo SMS ilimwelekeza, akakutana na Nahiri. Alipofika kweli alimkuta Nahiri anamsubiri. Baada ya kusalimiana, Fatani alimuuliza, kulikoni tena Malkia, mbona umeniita huku? Nahiri akamwambia, nimefikiria sana juu ya maombi yako ya kutaka kunioa, nimeona bora nikukubali tu, wewe ni jini mwenzangu kuliko yule ngurumbili, hivyo nakupenda. Do! Fatani aliishiwa pozi zote, alishusha pumzi. Kisha Nahiri akamwambia, naomba jambo hili liwe siri, usinitafute mpaka nikutafute, na usije kwenye himaya yetu kwanza mpaka hapo mambo yatakapokuwa mazuri, na usimwambie yoyote mpango wetu huu, nataka kufanya maamuzi magumu. Fatani hakuamini alichokuwa anakisikia, maana ndoto yake ilikuwa siku nyingi kukutana na Nahiri. Sasa anahisi anatimiza ndoto yake, alifurahi sana. Hebu tuangalie upande wa Sefu nako kidogo. Familia yake na mke wake Sefu, baada ya kupata majibu kwa Sheikh Ahlali kupitia Sheikh Abalqasim kuwa anatakiwa afanye dua ya Hizbu Nasir, akajadiliana na mumewe, ndipo akakubaliana kuwa waifanye hiyo dua. Alimpigia simu Abalqasim na kumwambia, Shekhe, tuko tayari kufanya hiyo dua ya Hizbu Nasir. Abalqasim akamwambia, unaonekana una hasira sana na hao watu wabaya. Mke wa Sefu akasema, lazima iwe hivyo, maana wamezidi kutumiza kila siku, afadhali ya jana tu. Abalqasim akasema, basi ngoja niongee na Adal ili akufanyie ikibidi. Abalqasim alikwenda kwa Sheikh Adal akamweleza kuwa wako tayari kwa ajili ya akamwambia kwamba wako tayari wale watu kwa ajili ya kufanyiwa dua hiyo ya Hizbun Nasir. Adal akamwambia Abalqasim, ngoja nikwambie ukweli, mimi huwa sipendi kuzoeana sana na wanadamu. Nilikutunuku wewe kwa kuwa ulikuwa na kitu maalum. Sasa naona kama unataka kunipeleka kwenye anga nyingine nisizozitaka. Wanadamu kufanya nao urafiki na majini sio nzuri sana. Kwanza hamna shukurani, kisha mna kera. Wakati wote mnaweza mkaniudhi nikajikuta nafanya kitu kibaya, hasa hawa watu wanaoumwa ukawaleta niwafanyie tiba. Huu sio mpango wangu kwa sasa hapa duniani. Najua mwisho wa siku nitapata dhambi tu, maana binadamu mnahusudiana sana zaidi ya hata sisi majini. Ulimwengu wetu ni ulimwengu wa vita na visasi. Ukinishirikisha nitadhuru watu wengi sana. Abalqasim akasema, unamaanisha nini mzee wangu? Adeli akasema, Nitakufundisha kila kitu juu ya kupambana na vita na majini, juu ya kupambana vita na majini wa wanga na wanadamu wa kawaida, ila mimi usiniletee kesi zenu hizo. Hivyo basi hiyo dua ni wewe mwenyewe ndio utakaoisoma. Akamwambia nitakufundisha Hizbun Nasir na hiyo dua ya Alwiqaya kwa kina kabisa, uweze kumsomea huyo mtu wako na watu wengine, lakini usiwalete kwangu. Abalqasim akasema dah, kama ni hivyo sawa, mimi nilidhani umechukia kwa kuwa nilikwambia sitaki kumuoa binti yako. Adali akabadilika muda ule, akakasirika, akasema kwa sauti kali, unasemaje wewe? Sauti hii ilitoka kama simba dume mwenye njaa kali anavyounguruma, mpaka mama Ainama alitoka mbio akaja pale ukumbini kuona kama kuna tatizo, maana kikawaida Adali akitoa sauti hii inakuwa kuna tatizo. Mama Aiman akafika moja kwa moja kumuona kama kuna adui yoyote, lakini Ainama akakaa upande wa Abalqasim kama vile alikuwa anataka kumvamia Abalqasim. Kumbuka aliyesema kwamba binti yake aolewe sio Ahdali, aliyesema ni Shukairia, lakini Abalqasim mwenyewe hajui, anadhani ni Adali. Kwa alipomwambia neno lile, Adali lilimuuma mara tano yake, alipata hasira sana. Mama Aina makafika akawa kama anataka kumshambulia Abalqasim. Nini kiliendelea? Usikose katika episodi ijayo kuweza kujua kitu gani ambacho kilijiri hapo, na je, Abalqasim anatoka salama mahala hapa au nini kitaendelea? Endelea kufuatilia na kusubscribe katika channel yetu. Asanteni nyote ambaye mmekwisha subscribe katika channel hii, lakini nawashukuru wote ambao munaendelea kusubscribe. Wanafamilia wa Abalqasim Online TV nawashukuru, wanafamilia wa Abalqasim Dua Center nawashukuru, nawaalika kila siku ya Jumapili na Jumatano tunakuwa na dua kubwa, lakini safari hii mwezi wa 5 na mwezi wa 6, tarehe 16 mwezi wa 6 na mwezi 17 Ramadhani, tutakuwa na dua ya wikaya mahali Hizbun Nasir. Tutaisoma na Hizbun Nasir. Kwa Zanzibar tutakuwepo katika ukumbi wa Handhar, itakuwa Bububu Skuli pale, ni mwezi 17. Kuanzia episodi ijayo anza kusikiliza, tutawaeleza namna ya kushiriki katika dua ya wikaya. Kama kawaida lazima tuchinje. Tutaifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani katika nchi ya Zanzibar. Tutaenda kuwapa watoto yatima zawadi zao, tutawanunulia na nguo za sikukuu, tutafanya vitu kama hivyo, na baada ya hapo tutakuwa tumejipendekeza kwa Allah. Tutasoma wikaya na Hizbun Nasir. Dua hizi mbili tutazisukuma kwa pamoja, na Ahlul Badri tutaiongezea. Hatutaki mchezo, na tutafanya dua ya Albasmala. Kuna dua inaitwa Albasmala, ni dua ya kusoma bismillahi 786. Hii ni dua hatari mno, tunakwenda kuifanya kwa sababu watu mmechoka kudhalilishwa. Kwa hivyo mwezi 17 Ramadhani wa Zanzibari jiandaeni katika ukumbi wa Hanzar, na watu wa Dar es Salaam jiandaeni tarehe 16 mwezi wa 6 sawa na mwezi 24 mfungo mosi tutakuja kufanya. Tunasema mapema ili watu wafanye maandalizi. Hatujaanza kufungua milango ya kuanza kutasadak. Tutaeleza utaratibu tunatasadak vipi. Tunataka tutafute wanyama, tutoe sadaka katika vituo vya watoto yatima na vitu kama hivyo. Kwa hivyo utatoa sadaka kidogo ili kila mtu ashiriki, mtaingia katika dua hiyo na mtaona kitakachotokea. Wanaotaka dawa, kila dawa moja ni 20,000, utaagizia, piga simu namba 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Hizo utapiga ama utatuma message ama utakuja WhatsApp kuuliza maswali yako. Hizo ni namba utampata Sheikh Abalqasim moja kwa moja. Lakini kama unataka dawa, piga namba hii 0712 440 900. Tafadhali sana, kama unahitaji dawa tumia namba hii 0712 440 900. Namba hii ndio itakayokuagizishia dawa. Unataka dawa hii ya miti saba, unataka Khaisarani, unataka Nabati, unataka Maunur, utaagizia kwa namba hii na pesa utatuma huko, na huyu ndo atakaye kutumia. Kama kuna mtu ameagizia dawa mpaka leo hajazipata, piga namba hii 0712 440 900. Huko ndo utapata majibu yote. Kwenye namba hizi zilizoko hapo unazoziona, hizo ni namba za kuchati na kuulizana maswali mbalimbali. Wanaotaka dua ya wikaya na Hizbun Nasir ifanyike katika majumba yao, basi watapiga simu namba hizi hapa unazoziona hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Utaipata dua hii inshallah ya kuondoa mabalaa na matatizo. Mambo ni mengi, tuna shida nyingi, tuna dhurufu Nyingi sana tutasaidiana kwa kadiri ambavyo Allah atatuwafikisha. Kwa leo tutakuwa tumeishia hapa. Kumbukeni tarehe hizo, mwezi 17 Ramadhani tutakuwepo katika ukumbi wa Handhari pale Bububu Skuli kwa Wazanzibari, itakuwa ni wikaya pamoja na Hizbu An-Nasri. Njooni kwa pamoja tumlilie Mwenyezi Mungu. Itakuwa siku ya Badri, masahaba wamepigana Badri, watu 300 wakawapiga watu 1000, na sisi tutakaingia katika ukumbi ule tutakwenda kupigana na mamilioni ya wachawi wanaotusumbua katika maisha yetu. Lakini tarehe 16, yani mwezi 24 Shawali, tutakuwepo sasa Dar es Salaam katika kituo chetu tukifanya wikaya mahali Hizbu Nasir. Ni dua kubwa sana ambazo tutazifanya safari hii. Shime alaikum, sio dua za kukosa hizo. Kwa sasa tufanye dua kama ilivyokuwa ada yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na uweze kuitikia hii dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana auladana amwalana kulla shay'in ataitana. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani. Umjalie na faraja kila wakati ya badan. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba, taqabbal subhana. Awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yeyote anasumbuliwa na mashetani, dua hii ikamsaidie, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhoofu mashetani pande zote mwilini, ikaudhoofu uchawi pande zote tumboni, ikaudhoofu uchawi pande zote kichwani, ikaudhoofu uchawi pande zote miguuni, ikaudhoofu uchawi pande zote machoni, ikaudhoofu uchawi pande zote nyumbani. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo. Maji hayo yanageuka kwa dawa, yanakwenda kushambulia sumu ndani ya tumbo lako, mengine jipake mwilini mwako kwa ajili ya Mungu kutengenezea mambo yako. Jumatano tukutane katika kituo chetu ABALQAASIM Dua Center, kipo pale Mbagala Kipati. Ukipanda gari ya Mbagala unashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka pale unauliza tu kwa ABALQAASIM Dua Center ni wapi, au utauliza kwa Mangaya panapofanya dua ni wapi, utaelekezwa na utaletwa hapo. Ukifika tutafanya dua ya kuomba riziki za halali, kufungua milango ya riziki siku ya Jumatano. Jumapili kama leo tunafanya dua pale ya kumwomba Mungu kuondoa maradhi na kusachi kila mwenye maradhi yake. Shime alaikum, nyote mnakaribishwa. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.